بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Anasema فضيلة الشيخ المزروعي حفظه الله: ومن المخالفات أيضا في صالونات التجميل، na katika mikhalafa vile vile katika saluni za kujiremba, tarkibu al-adfar au adhafir, kupandikiza kucha, ikawa mtu anaweka baadhi ya kucha za kutengeza au marangi yale ambayo yanachukua sura ya kucha, warumushi sinaiya, na kope za kutengeza za bandia. Wala shakka anna hadha fihi tashabbuhun bighairi almuslimin, wala kuna shaka kwamba jambo hili ndani yake kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, weka mambo ya makope ya kutengeza, kadhalika makucha kuwekwa baadhi ya rangi na kupandikiza ndani yake vitu vingine, ni katika mambo ambayo yasiyokuwa ya Kiislamu. Wa afta alulama bihurmati tarkib al-adfar au al-adhafir warumush as-sana'iyya, na wametoa fatwa maulama juu ya uharamu wa kupandikiza kucha na kope za kutengeza, tashabbuhan bighairi almuslimat, uharamu wake kwa kule kujishabihisha na wasiokuwa Waislamu. Qalu lianna dhalika yadkhulu fi wasl ash-sha'r, kwa sababu hilo linaingia katika kuunganisha nywele. Wanasema maulama hilo linaingia katika kuunganisha nywele. Wajaa fi fatawa baadhi jihati alfatawa fi biladina alarabiyya tahrimu dhalika, na imekuja katika fatawa ya baadhi ya pande za fatwa, jihati alfatwa katika miji yetu ya Kiarabu, uharamu wa jambo hilo. Katika fatwa lajnati daima lilifta anasema qalu, wamesema la yajuzu istikhdamu al-adhafir as-sina'iyya, haifai kutengeza, haifai kuzitumia kucha za bandia, warumush almustaara, na pia kutumia kope za kutengeza za bandia za kuwazima zile, ikawa mtu anaziweka na baada ya muda anazitoa, lima fihi min ad-darar ala mahalliha min al-jism, kwa yale yenye kupatikana madhara katika sehemu ile juu ya mwili, walima fihi aidan min al-ghishi, na kwa kuwa ndani yake kuna jambo la kughushi, namkuta mtu anapendeza mathalan, au ana muonekano sio kwa muonekano wake, au hali sio kwa hali yake, anafanya ghishi kwa yule anayemuona, walkhidai, na kufanya khadaa, na kubwa katika hilo wa taghyiri khalqillah, na kubadilisha maumbile ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo haya ni mambo ya haramu ambayo yanafanywa katika masaluni. Wanatoka wanawake wa kawaida walioumbwa na Mola wao katika maumbile mazuri, wakaenda kujitia manyusi au makope ya kutengeza, na wengine wanatia mpaka viini vya macho na baadhi ya vitu viliingizwa na kutolewa. Hayo yote ni katika mambo ya haramu, yote ni katika mambo ya haramu, na haya yamekuwa katika sura ya fani na urembo wa hali ya juu ambao unafanywa katika jamii za Kiislamu. Kisha Sheikh hafidhahullah akataja baadhi ya taujihati zilizokuja katika hukumat ya al-Imarati na mfano hayo. Kisha akamalizia kitabu hichi tulichokuwa tumeanza kukisoma chenye kuzungumzia masala ya saluni, akasema intaha al-khabaru min hadhihi al-jarida wa intahina min dhikri hadhihi al-mukhalafati, na tumemaliza kutaja mikhalafa makosa. Fanasalu Allah azza wa jalla an yufaqihana wa iyyakum fi dinina, tunamwomba Allah atufakihishe, atupe utambuzi katika dini yetu sisi na nyinyi. Kama nasalu azza wa jalla an yahdiya nisaa almuslimin, kama tunavyomuomba Allah aongoze wanawake wa Kiislam, wa yufaqihahinna fi dinihinna, na awape utambuzi katika dini yao, wa an yahfadhahunna min shururi hadhihi salunati, na awahifadhi kutokana na shari hizi saluni. Kama nasaluhu an yahfadha biladina dawlata الإمارات، ونحن نقول دولة التنزانيا، كما نبوم الله يحفظ mji wetu وبلاد المسلمين من كل سوء وفتنة، ونسأله أن يوفق ولاة أمورنا لما يحبه ويرضاه، وأن يرزقهم البطانة الصالحة. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tutakuwa tumemaliza kusoma risala hii. Tuliposibu ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla, na tulipokosea kwa sisi ni wanafunzi na wenye madhaifu na mapungufu.
Aliyeona tukumbushe, na ambaye hakuona basi afahamu ikiwa kuna makosa ni kwa sababu ya udhaifu wetu. Naomba Allah tulipe khairi na amlipe khairi mtunzi Sheikh Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, na walipe khairi wenye kusikiliza, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum jazakum.